Mshirika, yule mwanamke ambaye nimekwambia kwamba hana adabu ni huyo hapa huyo, na ambaye alinikosea mimi.
Mshirika, hata mimi nilikuwa nawatafuta sana. Wamenikuta natoka kisimani, wamenivamia na ndoo yangu. Halafu hata hawajaniambia chochote, wamenipita tu. Nilikuwa nawatafuta tena nawataka
Kwa hiyo hawa kuwafundisha adabu, ikiwezekana bidi tuwapeleke chikundu juu kwa Bi Kidakwa.
tena sana. Mshirika?
Nimenasa mshirika, naomba unibandue.
Eh?
Bandue mshirika, usiniache hapa. Huyu kijana wa ovyo atanifanya kitu kibaya mshirika.
Sasa mimi nakubanduaje hapo mshirika?
Jitahidi nibandue mshirika.
Hivi mshirika si kiongozi wewe? Jikomboe.
Mshazoea, mlijua mimi ni mwepesi mwepesi tu, yaani mnakuwa kama chura kiasi kwamba kila mtu mnaoona mnatamani muingie na kuogelea. Sasa uone kama umeingia kwenye maji ya moto, ila hiyo liwe funzo. Siku nyingine ukija kizembe kizembe, nitakufanya mfano, yaani nitakufanya kitu hamnaga. Nadhani unajua tangu uzaliwe kuna kitu hujawahi kufanya. Hiko ndicho kitu ambacho nitakufanya mimi sasa.
Sio kama nimekuogopa, sio kama umeniweza, lakini nilikuwa resti mitambo yangu. Una bahati nimesahau mkongo wangu. Nikirudi awamu ya pili nakupakia mkongo. Sio kama umeniweza, mshenzi mkubwa wewe.
Fanya mambo kipumbavu. Eh? Inakuwaje mnatoka sehemu pasipo kunishirikisha mimi? Aya, mwenzio yuko wapi?
Mkuu, nilimsindikiza mshirika. Kuna sehemu mara moja, lakini tulipoenda ni pazito. Mwenzangu kanasa, mimi nimefanikiwa kutoka.
Amefanyaje?
Tulijua ni mrahisi tu, kumbe ni tofauti sana na tulivyomfikiria. Umewezaje kutoka?
Haya kuhusu koma.
Mshirika, ulikuwa wapi? Hujui kama tunakutegemea wewe? Eh? Mbona unafanya mambo ya kipumbavu pumbavu? Bado tunakuhitaji. Inakuwaje mpaka unanasa?
Nisamee mkuu, alinizidi nguvu yule mtu. Haitojirudia tena na kuahidi mkuu.
Siku nyingine mnapoenda sehemu hakikisheni mnanipa taarifa. Sawa?
Ndiyo mkuu.
Sawa mkuu.
Habari yako mshirika?
Salama. Vipi?
Samahani mshirika, nimekuja kwako ghafla kama ushuzi, lakini nimekuja kwako mshirika nikiwa na matatizo. Nina shida, nimeshikwa mwenzio, nimefinywa. Naomba unisaidie mshirika. Mshirika, kuna kijana ananisumbua sana mshirika. Naomba unipe nguvu zako, nikamuonyeshe, nikamshike makangari, nikamkomeshe. Nahitaji nguvu zako mkuu.
Sawa kijana, nimekusikia, ila wewe umezidi. Unapoingia kwenye miji ya watu huwa uulizi wala usalimii. Shida yako ndo hiyo. Kwenye miji ya watu ukifika lazima uulize. Usipende kuvamia miji ya watu. Na kuna kazi nataka nikupe. Kuna mshirika wetu mmoja ametoka kijiji cha pili, ametoweka. Hiyo kazi nitakayokupa ukamtafute, umlete hapa akiwa mzima, aidha amekufa.
Sawa mshirika, kazi yako nitaifanya kama unavyotaka, lakini mshirika, naomba niongezee nguvu, nisaidie, maana kanizidi nguvu jana, sijui kanipakia mkongo yule. Naomba nisaidie mshirika.
Sawa, nimekuelewa, ila kafanye kwanza kazi hiyo.
Sawa mkuu.
Marahaba.
Mboga ya leo itakolea nazi hatari.
Wewe tena na nazi?
Mboga nazi ndio kila kitu shoga yangu. Ukipika wali wa nazi hatari, ukipika mboga ya nazi hatari.
Tena mimi naonaga bora karanga kuliko nazi.
Kwa karanga umeongea, lakini kwa mafuta shoga yangu hapo hata bado hujasema. Na leo nataka wewe ndio ulikalie jiko, utupikie vitu vitamu tule mpaka tujilambe.
Haya, wewe niandalie nitapika.
Sawa, na mimi kwenye kukuandalia niko vizuri. Unaona hapa ninavyokufulia nazi? Hata ukisema nikukunie nitakukunia pia. Agata, usinione nafurahi. Kwa hiyo ndio umegoma kabisa? Agata, tumezaliwa watatu tu. Toka mama yetu na baba yetu tuache. Mimi ndio mkubwa. Lakini mkubwa mimi sisikilizwi. Na unajua we ni mtu ambaye nakupenda sana kuliko wote hapa ndani. Unajua Agata, we ni moyo wangu. Kwa nini sasa unikubalie dada yako? Unapenda niwe napata maumivu kwa ajili yako na hujali upendo wangu kwa nini?
Dada, nilishawaambia mara ngapi? Mimi sitaki kusikia hizo habari. Kwani mnanilazimisha lakini?
Agata, Agata mdogo wangu, naomba ukubali. Kwa ajili yangu tu naomba ukubali. Nakupenda mdogo wangu na unajua ninavyokupenda. Nakuomba mdogo wangu.
Dada, kama utaendelea kunilazimisha, mimi nitaondoka hapa nyumbani ili niwaache nyinyi mbaki.
Agata.
Karibu kwenye ulimwengu wetu. Karibu sana kwenye dunia yetu. Karibu kwenye ulimwengu wa roho. Karibu tena na tena na tena.
Safi.
Ndio eh. Wewe vipi, mimi nimekusimamisha hapa afu nataka kuondoka inakuwaje?
Kwani umeshanisalimia au?
Kama lengo ingekuwa salamu singekuwa nishapita nimeondoka zangu.
Ah, sema shida yako.
Au sio? Unaona katambo hapo. Ah. Sikia. Nipe simu.
He? Ya kwako.
Alafu naongea kiustaarabu. Wewe naongea kiustaarabu. Mambo yasiwe mengi. Lete simu. Lete simu yo. Lete. Unajua shilingi ngapi? Shapata 30 mimi hapa. Na kama lingisha lingisha tu.
Yaani wewe umeuchokoza moto. Unijue kama umezoea kuibia hao wajinga. Sio mimi. Nakwambiaje wewe nitakuonesha.
Wewe si mwizi? Huu moto uliochokoza ni moto mwingine, sio mpumbavu kama hao unaoibia. Kwanza hata sikuogopi, sita ipandi nenda nayo. Wizi tu.